Na mtazamaji wa TUSTV, karibu ni kualike tena katika kipindi chetu cha Sports Academy ambacho kinaruka kutoka hapa mtaa wa Gweno, Tandika, Temeke, jijini Dar es Salaam. Nipo katika uwanja wa Tandika Mabatini, uwanja wa michezo na burudani kama ilivyo ada, ambapo ilikuwa nashuhudia mtanange wa kirafiki ambapo timu mbili zimekutana, timu ya Tuangoma Youth na timu hii ya Sateta inayotoka maeneo ya hapa hapa Tandika. Nipo na mwalimu ambaye atajitambulisha majina yake na kisha ataelezea mawili matatu nini malengo ya mchezo huu wa leo, licha ni kwamba ni mchezo. Na mwalimu, mchezo umemalizika na matokeo ni 2-2. Labda unaona mapungufu yalikuwa sehemu gani ama ni sehemu gani mmeshindwa kuwawini wapinzani wenu?
Jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo salama na kupata sare ya goli 2-2. Nimeona mapungufu. Cha kwanza, sisi tunajiandaa katika ligi ya Tefa Cup hapa. Kwa hiyo timu yangu ndio kwanza nimeanza kuiseti. Nimeiona leo jinsi gani ilivyocheza. Najua nikienda katika uwanja wa mazoezi na kwenda kuongezea lini. Mechi ya leo nilikuwa najua ni ngumu kwa sababu hii ni kama dabi. Ni mechi ya tatu tunakutana nao. Mechi ya kwanza walikuja nyumbani tukawafunga, wakaona kama vile labda tuliwabahatisha, wakaja tena tukawafunga, na leo hii tumepata sare. Na hii sare tumejitakia sisi wenyewe, lakini ilikuwa ni kushinda moja kwa moja. Ila kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa, golikipa wangu kafanya kosa, ashindwa kudaka mpira ambao ulikuwa rahisi, ndio wamepata goli la kurudisha. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ni timu Sateta ni timu nzuri, timu ambayo imetengenezwa katika nidhamu kubwa. Hatujawahi kucheza hata mechi moja labda tukatokea kitu chochote cha nani. Kwa hiyo nashukuru kwa kumaliza mechi salama na kupata hii sare. Hii sare imenipa changamoto kwa ajili ya kwenda kujiandaa sasa na mashindano ya under 17 yatakayofanyika hapa hapa uwanjani. Naamini lengo langu ni kusogea zaidi, yani kufika hatua za mbele zaidi. Huu ni msimu wa 4 kwa Tuangoma kushiriki, lakini hakuna hata msimu mmoja labda tuliofanya vibaya. Misimu yote minne tunafanya vizuri. Hatujawahi kuchukua ubingwa, lakini fainali tushacheza, robo fainali tushacheza, nusu fainali tushacheza. Kwa hiyo hii ni hatua ambayo tunaenda sasa ya moja kwa moja kwenda kuchukua ubingwa wa Temeke.
Mnaenda kuchukua ubingwa wa Temeke, na labda kwa mashabiki wa chama la Tuangoma, unawaeleza nini katika kwenda kuchukua ubingwa huu, kwa maana sapoti ikoje?
Mimi nachowaomba ni kunisapoti kwenye masuala madogo madogo, mfano tunapokuja kucheza mechi, maji, nauli na vitu vingine. Kama kuna mtu yoyote anaweza kutudhamini aweze kutusaidia, kwa sababu tupo katika hali ngumu kidogo. Hata tunavyokuja katika mechi ni tofauti, yani tunakuja kwa kila mchezaji kuja mwenyewe inakuwa sio vizuri tunapokuwa ndani ya mashindano. Hizi mechi za kirafiki mnaweza mkacheza hata saa 11, lakini mechi za mashindano zina muda wake. Ikifika huo muda, ina maana kama umechelewa unakuwa umepoteza pointi 3. Sasa jinsi tunavyokuja, tunakuja kwa mchezaji mmoja mmoja kwa nauli yake. Kama kuna mdau yoyote anayekaa Tuangoma, anayekaa sehemu yoyote anataka kutusaidia, basi sisi tunaomba msaada katika hii ligi aweze kutusaidia tuweze kufika kwa wakati. Na vile vile tuna masuala ya jezi vile vile. Kwa kama kuna mdhamini yoyote anaweza kutusaidia, sisi tunamhitaji.